Ama huyo. Shabani huyo.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Vipi? Maki naona mnakuja kwa mbali hivi. Naona mnakuja ghafla ghafla. Nakuja kama kalandenga jamani kwa mjomba wenu. Mbona mnanistua eh? Tatizo nini?
Kwani umesahau?
Nini?
Mjomba, unajua mpaka sasa hujafika kwenye maandalizi ya sherehe. Sijui kwa nini.
Ah, kumbe unaongelea sherehe. Sawa, nalitambua hilo, lakini shangazi yenu anaumwa, ni mgonjwa. Na hapa nilipo nilikuwa na haraka kwenda kumchukulia dawa hospitalini eh?
Kweli?
Famasi. Sasa hilo suala la sherehe nalitambua, na nikitoka kule nikirudi nikija kumaliza dawa lazima nije, sherehe inanihusu, na mnajua kabisa mimi ndio mjomba, na mimi ndio mjomba, na mjomba ndio mama, na mjomba ndio mama eh? Japokuwa sinyonyeshi, mimi ndo mama yenu na madaraka yote. Kwa hiyo yani hiyo kitu ni kitu cha kawaida eh?
Mimi kwa upande wangu anko nimekuelewa.
Eh,
Ila ujitahidi basi tufike kwa wakati.
sawa.
Sawa mjomba, mimi nafikiri kwamba tukuachie muda ukamilishe ambao unaenda kufanya huko, lakini tambua sherehe ni ya kwetu sisi.
Eh, ndio.
Na wewe ukikosa pale watu wanaweza kuanza kujifikiri vitu tofauti.
Basi mololo,
Sisi tunaenda hivi.
Haya basi.
haina shida,
Haya.
Jitahidi kufika mjomba.
lazima nije.
Haya.
Ah, watoto wananichanganya. Umekuja ghafla ghafla hapo akajua da tatizo, maanake huyu Lama huyu. Ah, huyu Lama ni mwizi. Ananichanganya akienda ziwani huko anaiba dagaa tu, anaiba dagaa, jiona vitu vya kuiba anaiba dagaa. Iba samaki wa maana singa, tukijua hapo unapata mafuta unanipa shavu dodo. Anaiba dagaa anakusaidia nini Lama? Ah.
Adija. Adija. Ha, shoga yangu. Unakaa ndani kama utumwa. Njoo nikwambie. Leo nina bonge la taarifa.
We, usiniambie.
Yaani rafiki yangu kesho ndio sherehe yenyewe.
Acha utani.
Ndio. Kwa hiyo kesho nakuomba rafiki yangu usikose. Si unajua zile zetu za
Nitakosaje mwenzio? Hey, we acha tu kama nakuona.
utajiachiaje? Sana nakwambia ukikosa kesho rafiki yangu utakuwa umenikosea sana.
Siwezi nikakosa, kwanza nishasuka, nimependeza, nitakosaje sasa?
Nakwambia kesho nilikuwa sijaona. Yaani umependeza shoga.
We, hey, we niangalia tu vizuri.
Ah, mambo yatakuwa.
We mama atakuwa super. Nakwambia.
Sasa ni hivi hivi leo ndo wanachambua chambua mchele na maharage. Yaani kitu kipo jikoni. Kesho mambo yatakuwa.
Nakwambia mambo.
Kwa mimi sio mkaaji. Kwa hiyo naenda kumwambia Fatuma naye kesho ajiandae sherehe.
We, atakosaje na yeye?
Ndio asikose.
Hawezi kukosa yule.
Haya, mimi sina muda mrefu, wewe baki tu hapo unajiandaa. Kesho nakwambia, nishakwambia hivyo.
Basi sawa.
Kesho sherehe shoga.
Ah, kesho. Oh, usijali.
Lazima mtu ung'aa. Jambo zuri linapokuja na unang'aa sasa. Sio unakuwa mbwete mbwete. Unakaa kama kisamaki samaki. Mtu unang'aa. Na tena jamani. Ah. Unabipu marehemu. Anakupigia utastuka. Unabipu unapiga. Halo. Mjomba. Kwema. Marahaba mjomba mzima. We, unasema nini wewe? Naumwa? Ha. Aisee, imeanza saa ngapi? Umeanza saa ngapi? Umeanza kuumwa saa ngapi? Ah, basi sawa, haina shida. Mimi nakuja hapo, nipe kama lisali moja nakuja mjomba. Haya. Anaumwa.
Poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Habari.
Nzuri, vipi hali zenu?
Sawa. Sasa unaenda wapi tena wakati shughuli zote zipo kwenu?
Naenda kwa shoga yangu. Ila narudi muda si mrefu.
Sawa. Huyu utaanzana naye. Achana naye bwana.
Haya. Sasa Shabani, twende zetu hivi sasa.
Nani? Shabani? Sasa haraka sana. Tukutane kwa bwana harusi hapo. Sasa hivi. Sawa. Haya, hivyo. Mwambie na mwenzio. Naumwa. Mbona ghafla? Na mimi sijatengeneza ndevu zangu hizi. Ah, ngoja niweke sawa fast fast. Ala.
Oh oh.
Jamani ndugu zangu, nimewaita hapa tuje kujadili baadhi ya mambo na tuafikiane vizuri. Bwana Rama na Bwana Shabani, nyinyi ni upande wa babu harusi, hilo linafahamika.
Linafahamika hilo.
Na mimi na ndugu yangu hapa ni upande wa bibi harusi.
Kabisa.
Lakini tukisema tukae sasa hawa ndo waoaji wa vimbe na sisi ndo waolewaji turinge, hatutaleta kitu cha maana. Kitu ambacho nataka tuzungumze hapa ni kwamba jamani, kesho ndo sherehe yenyewe. Hebu kwanza tupige vigelegele. Kelele ya kwanza kwa harusi yake. Hiyo hatari. Tuache jamani, sije akasema wanaume wa Mbeya hao. Umeona? Sasa jamani, kama kesho ndo sherehe, unajua sherehe ni watu. Na watu wakikusanyika hapa kutakuwa na vitu vingi. Lakini mimi kinachoniumiza kichwa, tukishaka mziki hapa, kuna wavuta bangi wataacha kuvuta bangi vijiweni huko, watakuja kuvuta humu pembeni pembeni. Kuna wengine wanatoa moshi humu, kuna wengine wanatoa moshi puani, wengine machoni.
Halima. Mbona tikisika siku ya sherehe hii? Nini shida? Mbona unashika shika hivi? Ushaweka mchele kwenye ndoo?
Ashura, sitaki unipelekeshe. Unasikia?
Kupelekesha tena?
Sitaki unipelekeshe.
Hapo unapelekeshwa.
Na mimi nilichokuwa nakiona hapo, kwa sababu sisi ndio wanaume, tuweke ulinzi.
Okay. Sasa ina.
No.
Sawa, unajua Bwana Kasambala, mimi hapo nakuunga mkono kwa sababu umefikiri vizuri.
Asante sana.
Unajua hii ni sherehe na sisi ndio upande wa kiume. Kwa hiyo tunaweza tukakuja kupata nini ile fezea. Unajua kuna watu wengi wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nafikiri kama jinsi alivyosema huyu bwana, jambo la msingi tuimarishe tu ulinzi kila sehemu.
Ili okay, tulinde heshima yetu tu.
Basi. Ili kulinda heshima yetu.
Wenyewe wanaume bwana, fezea hapa itatokea jamani.
Unajua ni swala la kuungana mkono hii.
Alafu hapa ukweli
Wewe maagizo yako ushayatekeleza?
Ndio, nimefanya kama ulivyoniambia.
Basi sawa, imeisha. Kwa hiyo kama ulivyozungumza.
Ashura, naomba usinizoee.
Hebu nyie malumbano ya nini hapa?
Naomba usinizoee Ashura.
Sasa anko.
Nitakuonyesha.
Shura.
Nini kubukubu mangani nani?
Jamani, hebu tuende kwanza tuangalie.
Hivi una akili kweli wewe? Wewe muda wote toka muda wote nakupigia simu, wai njoo huku. Kakako hali mbaya. Yaani saa hizi na unafika hapa kweli?
Ah, mjomba, si unajua mihangaiko ya kutafuta riski, lakini nimejitahidi kuwahi uliponipigia simu. Vipi hali ya kaka ndani?
Da. Yaani wewe bwana wewe. Hali yake sio mbaya sana, ni nzuri, kichwa kinamuuma sana anavyodai. Kichwa kinamuuma sana lakini nimemsponge sponge.
Ah.
Anaendelea vizuri.
Basi tukamwone.
Sasa njoo. Yaani wewe kuwa na amani. Mungu atasimamia na mimi ninavyokuambia mambo yote huku yanaenda vizuri kabisa. Umeona baba? Na dhamana kubwa sana kuhakikisha mambo yote yanaenda. Kwa kuwa na amani mjomba, eh? Kuwa na amani baba. Sawa?
Kweli sijui kesho itakuwaje.
Unasema nini mjomba?
Kesho kweli itakuwaje?
Kaka, ondoa wasiwasi kama alivyokuambia mjomba. Maana nafikiri ukiona nani maandalizi yalivyo huku nje, utatamani kunyanyuka muda huu. Ila jipe moyo kwa sababu kesho ndo unakutana na mke wako.
Na mimi nilivyopanga mimi. I say, yani sijui nifanyeje kwa sherehe fulani niliyokuwa nayo. Na hisi itabaki na nguo zote nimeweka pembeni, baki na box zangu nimefunga kibaya basi nakata nguo yangu pale, nakata pale. Ha! Wewe acha tu. Na wewe inatakiwa ikisha sherehe ya huyu unataka sherehe yako nayo uoe.
Unajua mjomba, umri wako bado.
Kwa sababu wewe mtu gani? Wewe mtu gani kila siku usiku nikizua nakuta unaavizia mabamedi. Wewe ni mabamedi tu na mabamedi na wewe. Wahudumu na nini na wahudumu. Sasa wewe kweli, wewe maisha yako toka mpaka lini? Na wewe unaenda alafu ushangaa kifo cha ajabu sasa. Wewe unamtaka mhudumu, unaenda saa 1. Utakunywa bia ngapi? Utakunywa soda ngapi au maji utakunywa mangapi? Unamtaka mhudumu, unaenda mida ambayo unajua hii saa 6 anajua dakika kasoro dakika 5, 200 amefunga mlango. Wewe unaenda saa 1 unafuata mhudumu. Mimi sipendi tabia hiyo. Nataka uoe. Sawa? Uoe. Umeelewa?
Sawa.
So sasa umri bado, umri bado. Umri bado wapi? Wewe ndevu zimekujaa kama ubwabwa hapo. Alafu unasema umri bado. Sawa? Kwa hiyo mjomba wewe usiwe na wasiwasi mjomba. Yaani la. Si kesho tufanyeje? Yaani mjomba kuwa na amani. Umesikia mjomba? Umeelewa mjomba? Mjomba. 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 Mjomba.
Kaka.
Mjomba. Wewe.
Kaka.
Hey.
Mjomba ngoja. Kaka.
Lala.
Brother. Mjomba. Ngoja.
Ha.
Brother. Mjomba. Mjomba nini?
Mjomba.
Kaka. Mjomba. Kaka. Kaka hapana. Kaka. Kaka.
Tulia.
Haiwezekani.
Tulia.